Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani siku zote, siku zote za siku zote, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha ya Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikawe kweli kama tunavyosema siku zote ndani yetu, katika fahamu zetu, tukakae katika uwepo wako, kwa maana ya kukuamini wewe Bwana. Hata saa hii Bwana, tunapokwenda kusikia maneno yako, Roho wa Mungu ukapulize pumzi ya uhai ndani ya mioyo yetu. Neno linalozungumzwa likalete uponyaji, likauishe nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mpigie Bwana makofi. Siku zote, siku zote nitakaa mara moja tena. Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukakaa asubuhi ya leo. Unanijaribu niimbe, ila usitemba kwa imani. Wimbo nimeupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Habari za leo. Tumeanza na mfululizo ambao sijajua kama utakuwa ni wa siku moja au mfululizo wa siku mbili kwa maana ya weekends. Tumeita series hii My Identity, na wataalamu wa lugha ya Kiswahili wa Chuo Kikuu Tanzania Mlimani wameniambia kwamba title yake kwa Kiswahili ni utambulisho wangu. Kwa hiyo kama hiyo haijakaa vizuri Kiswahili, tutarudi kwa wataalamu wetu wa Kiswahili. Tunao wawili hapa by the way, Esther na Monica. Mungu awabariki sana. Amen. So utambulisho wangu. Utambulisho ni nini? Mara nyingi sana utambulisho wetu wanadamu tunaufungamanisha na vitu tunavyovimiliki. Tunaufungamanisha utambulisho wetu na vyeo vyetu. Tunaufungamanisha utambulisho wetu na jinsia au kabila. Tunafungamanisha utambulisho wetu na income ya juu au income ya chini. Lakini sivyo neno la Mungu linavyotuambia. Nitakwenda kuhubiri katika kitabu ambacho umekisikia na umekizoea mara nyingi sana, na baadhi yenu mnaweza mkawa disappointed nikitaja ninafundisha kutoka katika kitabu gani. Tutaanza kusoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Nitaanza mistari hiyo mitatu ya kwanza. Utambulisho nimekuambia si vile tunavyofikiri ni utambulisho. Utambulisho ni imani. Kwa maana hii, utambulisho ni belief system, ni muundo wa kiimani wa mwanadamu. Kwa maana hii, muundo wa kiimani ambao huonyeshwa na maneno yetu na kuthibitishwa na matendo yetu. Kiingereza tunasema identity is a belief system that is seen or that is described by your words but Verified by your actions. Hiyo ni utambulisho au huo ni utambulisho. Daudi anaanza kwa kusema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mara nyingi tumeisoma hii Zaburi, tumepita upesi sana kwa sababu tunaambiwa Bwana ni mchungaji, sitapungukiwa na kitu, kwa maana ya kwamba nitakuwa na vile vitu ambavyo ninavihitaji. Lakini mtunga na mtunza Zaburi hakumaanisha hivyo. Daudi anajitambulisha na kiongozi, Daudi anajitambulisha na mchungaji. Kwa maana hii Daudi anasema mimi ni kondoo na Mungu ni mchungaji. Come on somebody. Kwa maana nyingine anasema mimi ni mfuasi wa kiongozi wangu ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo utambulisho wa Daudi ambaye wakati huu alikuwa mfalme wa Israel, anasema mimi ni mfuasi wa Mungu. Anaendelea kusema mstari wa pili, sitahitaji au sihitaji chochote. Sasa nirudi kwenye somo letu asubuhi ya leo. Daudi akiwa mfalme wa Israel, Daudi akiwa mtu maarufu zaidi Israel, Daudi akiwa mtu mwenye pesa zaidi katika taifa la Israel, alikuwa akihitaji kitu gani? Kwa sababu anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote. Kwa nini Daudi apungukiwe wakati yeye ni mfalme wa Israel? Kwa nini Daudi apungukiwe wakati yeye ndo tajiri Israel? Kwa nini Daudi apungukiwe wakati yeye ndo maarufu Israel? Kwa nini Daudi apungukiwe? Kwa sababu ya hitaji la moyo ambao wengi wetu tunalo hitaji la moyo, lakini kwa sababu tunajitambulisha na pesa, tunajitambulisha na nguo, tunajitambulisha na umaarufu, tunajitambulisha na vyeo, basi tunapeleka tafsiri hiyo hiyo kwa watu kwamba hatuhitaji chochote, lakini kiukweli tunahitaji kila kitu kutoka kwa Mungu. Kama Daudi alisema ninamhitaji Mungu aniongoze, akiwa si tu rais, ni kiongozi mfalme. Na tunajua sifa ya wafalme ni wamiliki wa kila kitu cha nchi yao mpaka leo. Ukiangalia historia za wafalme wa Monaco, mfalme wa Uingereza, tunajua mali zao sio za kwao kwa maana ya kipato. Wanafungu moja kwa moja kutoka katika serikali ya Uingereza kwa percentage, na wanaimiliki hilo fungu kwa nini? Kwa haki ya kuzaliwa. Basi ukizaliwa katika familia ya kifalme una haki ya kuishi kwenye palace zote, una haki ya kutembea na security, una haki ya kutembea na ndege za royal family, una haki zote za kifalme katika ufalme wa Uingereza. Daudi ni mfalme wa Israel, ana haki zote za kifalme, lakini anajifungamanisha na Mungu na anasema sihitaji chochote. Lakini mfalme anahitaji nini? Na kuuliza swali wewe Mkristo ambaye uko mahali hapa, mfalme anahitaji nini? Mfalme anahitaji chochote katika vitu ambavyo vinashikika. Vitu vinavyoonekana havimbabaishi, umaarufu haumbabaishi, pesa haimbabaishi, ulinzi haumbabaishi, cheo hakimbabaishi. Hahitaji credential ya mtu yoyote, lakini anasema sihitaji chochote kwa sababu alikuwa na hitaji kubwa la moyo kuliko tunavyowaambia wengine. Kuna mtu alisema juzi, nimemwona mtu anayecheka lakini analia moyoni, sijui ni nani. Tunaweza tukacheka nje, lakini katika mioyo yetu tuna masumbufu na shida ambazo zinatufanya tuchanganyikiwe au tukose kulala au tukose hata amani. Lakini kila kitu cha nje tunacho. Mshahara upo, akaunti imenona, umaarufu upo, watu wananikubali, lakini ndani yangu nina kilio cha ajabu kwa sababu mimi najifanya namna gani? Sihitaji Mungu. Nimesema mfano asubuhi ya leo. Nishawahi kukutana na watu ambao tunafahamiana. Joyce, naomba nikutolee mfano, ni mfano tu. Kutana na Joyce, Bwana asifiwe, habari za leo, unaendeleaje? Unafanya wapi? Niko NBC, za siku safi kabisa. Alafu inatokea tunaenda kwenye harusi ya Gideon. Tunakutana huko. Yaani mimi naenda natokea kwangu Mbweni, tunafika kwenye harusi ya Gideon, nakutana na watu wengi, tunasalimiana. Alafu nasikia mtu ananiita, mchungaji, Bwana asifiwe, mbona umenipita hujanisalimia? Naangalia, wewe ni nani? Sikufahamu. Ah, mimi ni Joyce. Sikumtambua kwa sababu ya makeup na nguo alizovaa. Right? Mmeshakutana na kitu kama hicho? Alafu unaambia samahani. Sasa unakuwa polite, hutaki kumwambia kwamba makeup imekubadilisha kwa sababu inaweza ikawa offensive, inaweza ikawa vizuri. Offensive kwamba bila makeup yako ushanisoma. Sifa kwamba alikuwekea makeup yuko vizuri. Jamani, naongea ukweli kama mimi sitaki kudanganya madhabahuni.
Nimemtolea mfano Joyce, sijawahi kumuona, it's okay, hatujai kupishana katika hiyo hali. Point yangu ni kwamba kuna makeup za kiroho ambazo tunafikiri tukifunika matatizo yetu hayataonekana na mwanadamu. Ni kweli kabisa. Mimi ninaweza nisijue shida yako, lakini wewe unajua shida yako. Na shida yako inakutesa, na shida yako inakusumbua, na kila kitu ulicho nacho hakiwezi kumaliza shida yako. Unaona tunapokamatwa wanadamu hapa. Pesa ipo, cheo kipo, credential zipo, umaarufu upo, mabara umesafiri. Juzi nimepata email kutoka KLM, wananiambia congratulations, umekuwa mmoja wa wateja wetu bora. Wakaniambia safari zao pale hata mimi nilikuwa sijazihesabu. Umesafiri sijui nafikiri zilikuwa safari 48. Nikasema zimefika 48, sikujua. Kwa hiyo nikapandishwa daraja. Niko airport siku moja naenda Dar es Salaam hapa, jamaa akanifuata, akaniambia Morris Swai, nikamwambia ya. Akaniambia huko kwenye nani daraja la silver, pita huko. Ha, sasa mimi nashangaa huko kuna bonge la foleni. Mimi napitishwa kwenye first class. Nikasema okay. Nikamfuata yule jamaa. Huyo nikaenda, nikafika nasubiri, unajua Biblia imesema ukienda kwenye sherehe usikae mbele, si ndio? Kwa hiyo mimi nikawa namfuata tu nyuma nyuma. Akanichukua nikaenda mbele kabisa. Begi langu likafungwa na Sky Priority, vitu vya njano. Nikasema sijawahi kufungiwa begi vitu vizuri namna hii. Huyo moja kwa moja. Nikafika Amsterdam the same thing. Wakaona zile sticker kwenye begi langu, wakaniambia Mr. Swai, nikamwambia yes sir. Ah, njoo upande huu. Nikasema oh, okay. Mpaka nilimpigia mke wangu simu, nikamwambia ni mke wangu leo nimepokelewa kama waziri fulani hivi. Huyo nikasogea. Wazungu wamepanga foleni mpaka Msasani. Mweusi nimechukuliwa nimepelekwa pembeni safi kabisa. Nikasema I say okay. Nikabidi niweke nguo sawa. Nikapita mbele nikaingia kwenye ndege, watu wa kwanza kabisa kuingia kwenye ndege. Umeshakaa pale umejinyoosha na viatu umevua, ndo kundi zima linaingia baadaye. Nikasema okay, kumbe ndo identity ya nani inakuwaga hivi ya kidunia. Sasa hivyo vitu vyote tunavyo, lakini mioyo inafanyeje? Inateseka. Daudi anatufungulia hapa kodi, anasema sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Mnaweza wanadamu mkawa na kila kitu, lakini kumbukeni muji-identify na anayejua shida zenu. Acheni kuweka makeup za kiroho ambazo zinawaondolea uhitaji wenu kwa Mungu ambaye anajua shida za mioyo yetu. Si unaimba ule wimbo ule? Yesu ajua shida zetu. Aweza. Come on somebody. Hakuna? Hapana rafiki ka. Yu peke. Yu peke. Unasikia inavyosikika vizuri hivyo? Lakini tukiimba wenyewe tunaimba tu kama na moyoni tuna shida. Nimesoma asubuhi nikasema Mungu nisamehe. Daudi anaandika, narudia tena, akiwa hahitaji mtu na mwanadamu yeyote yule. Ukisoma maisha ya Daudi kuna wakati amemuua mtu kwa kumletea habari mbaya. Huyo ndo mfano. Jamaa amekuja mbio anamletea habari mbaya kuhusu Sauli kufa. Daudi akasema mimi sifurahii Sauli kufa. Huyu mtu mchukue. Kama mfalme alikuwa anaweza akafanya kitu chochote, lakini moyo wake ulikuwa ukihitaji kiongozi au uongozi. Unajitambulisha na nani asubuhi ya leo? Daudi angeweza kujitambulisha na ufalme wake. Daudi angeweza kujitambulisha na mamlaka alionayo. Daudi angeweza kujitambulisha na jeshi lake. Daudi angeweza kujitambulisha na nchi ya Israeli ambayo Daudi alikuwa hajawahi kushindwa vita, lakini anajitambulisha na Mungu muumba mbingu na nchi, na anajiita yeye ni kondoo anayemfuata kiongozi. Asubuhi ya leo ninataka nikuchallenge mtazamo wako kuhusu uhusiano wako wewe na Mungu, kwamba hatutaweza kama wanadamu kufikiri kabisa kwamba kwa sababu ya yale mafanikio ambayo Mungu amenipatia basi ninaweza nikavuka daraja hili la maisha peke yangu. Hiyo siku haitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ulikuwa ni mstari wa kwanza. Sasa pointi ya kwanza nataka niseme hivi, ili ufahamu wewe ni nani, inabidi ujue Mungu ni nani kwako. Ili ufahamu sasa kuhusu wewe binafsi, inabidi ujue Mungu ni nani kwako. Daudi alijua Mungu kwake ni kiongozi. Ametumia neno mchungaji, lakini kama kiongozi.
Kuna nchi chache ambazo zina kondoo wengi sana. Najua Ireland, najua New Zealand, najua Australia, Tanzania sijui sehemu gani wana kondoo wengi, lakini hizo nchi chache nilizokutajia ninazikumbuka kutoka kichwani mwangu. Na ukiangalia zile documentary za kondoo, kondoo sio kama mbuzi. Mbuzi wako very independent. Nimeshakuwa na mbuzi nyumbani kwangu kwa mzee wangu. Tukiwa shule ya msingi tulikuwa tunawapeleka mbuzi nje, na mbuzi ukiwaacha nje ikifika saa 12 jioni walikuwa wanarudi wenyewe. Sio kondoo. Kondoo inabidi uwapeleke, kondoo inabidi ukae nao, na kondoo ni waoga wa vitu vingi. Wanasema ili kondoo wakae kwa amani wanahitaji vitu vinne: uwaondolee hofu, uwaondolee wadudu, uwape chakula na uwalinde na wageni. Kondoo kama mjui mtu hakai kwa raha. Na wanasema kama kuna magomvi kati yao, kila kondoo atakimbia kundi lake. Kwa hiyo kondoo alihitaji nini? Kiongozi wa kuwaongoza. Si Biblia haiandikagi vitu hovyo hovyo. Najua hapo namsikiza mchungaji, oh, leo tunafundishwa kuhusu kondoo kanisani. Ndiyo. Kwa sababu Biblia imeandika kuhusu kondoo wanahitaji kuongozwa kutoka kaskazini, kusini, magharibi au mashariki, na mbele wanamfuata mtu anayemfahamu. Na ndio maana ukiangalia documentary za hizo nchi nilizokutajia, siku hizi wanakwendaga na wale mbwa wa kuchunga kondoo. Unakuta mbwa anakimbia huku, unakuta wanakimbia huku, na mchungaji yuko wapi? Yuko mbele. Daudi anasema mimi ni kama hawa kondoo, yaani sijui chochote, sijui chochote, sijui niendako. Sasa sikiliza, shida ya kwetu iko hapa. Kwa sababu na elimu haijaanza leo, ufahamu haujaanza leo, mafanikio hayajaanza leo, lakini huwa tunajitanabaisha na mafanikio yetu na elimu yetu. Kwa hivyo sasa tunaona hatuhitaji kuongozwa na Mungu, kwa sababu ninajua ninachokifanya kwa maana ya elimu ya dunia yangu, kwa maana ya vitu ninavyovifanya, kwa maana ya kazi, biashara, pale niliko, sihitaji kuongozwa na Mungu. Nikikwambia sasa hivi kwamba sisi wanadamu hatujui kujiongoza wenyewe, katika Yeremia anasema hivyo, utasema mchungaji, hapana, mimi nimesoma au mimi nina elimu au mimi nina ufahamu. Lakini twende kwenye ishu zetu za maisha yetu wenyewe. Nimetoa mfano huu asubuhi, na si mfano, ni kielelezo cha kweli. Mtu wa kwanza kwa utajiri duniani hana mke, lakini ana bunch ya kids, ana watoto kibao. Hana? Mbona mnaogopa kusema jamani? Hamna mtu atakufunga. Mtu wa kwanza kwa utajiri duniani hana, na ana watoto kama 6 hivi. Nafikiri watano wamefika, sina hakika. Mtu wa tatu kwa utajiri amedivorce, ana mke. Wa nne the same, amedivorce, yuko mwenyewe. Tajiri wa tisa Larry Ellison, Marekani, yule ana divorce 5 na sasa hivi yuko peke yake. Ana utajiri zaidi, anafikiri yuko kwenye $68 billion. So tell me, shida ilikuwa ni nini kwa hawa watu? Kama dada wa kazi wa chumba cha kwanza, una dada wa kazi mpaka wa darini, wa kukufungulia geti, wa kukuoshea gari, wa kuosha side mirror, wa kuosha tairi. Yaani unaweza kuwa na kama jeshi la kila kitu nyumbani ukafanyiwa, lakini kwa nini mwanadamu bado ana tatizo la moyo na mafanikio yote ambayo tunayo? Kwa sababu amekosa kiongozi katika maisha yake. Hicho tu. Pesa, no problem. Elimu, no problem. Lakini tunamkataa Mungu, na ndio maana utakuta maisha yetu wenyewe yanatupiga sana. Na tunakuja kukubali shida, tunakuja kukubali uzeeni. That's the saddest part kuhusu maisha ya mwanadamu. Hata kwenye Biblia ukisoma, kuna wakati unakuta mtu anakuja kukubali katika uzee, laiti ningejua, ningemfuata Mungu, maisha yangu angechukua mkondo wa tofauti. Na tunafanya hivyo kwa sababu vitu vya kushikika si pesa peke yake. Mtego mwingine wa kushikika mbaya zaidi ni kukubaliwa. Kwa sababu nimekubalika, basi ninachokifanya ni sawa. Wrong. Kama umekubaliwa na Mungu, unachokifanya ni sawa. Kama umekubaliwa na dunia, unachokifanya sio sawa. Kukubaliwa hakumaanishi kwamba unachokifanya ni sawa. Oh my goodness. Eje. Sijui nihubiri Kinyakyusa au nihubiri kilugha gani? Kukubaliwa hakuhusiani na mimi kukubali kuongozwa na Mungu.
Matter of fact, ni bora ukubaliwe na Mungu peke yake na dunia nzima kukatae, kuliko dunia nzima ikukubali alafu ukose kiongozi wa maisha yako. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba wanaokukubali sio kwamba kweli wanakukubali, ni kwamba wanafaidika na ile aura ulionayo. Si unajua wanadamu tuko hivyo. Uje kusikia kwamba mtu umepata tatizo labda uko nyumbani na una maisha yako mazuri tu, ulijua kwamba una marafiki kama 70 hivi, alafu nyumbani kwako wamekuja watu wawili. Wangapi kishawatokea hicho? Mimi kishawahi kunitokea. Nishawahi kunitokea kabisa. Katio niko sawa sawa pale. Pata tatizo nyumbani nikajua huyu atakuja, huyu atakuja, huyu atakuja, huyu atakuja. Nikamwona mmoja tu. Na wote walijua. Wawili. Nikajiuliza huyu hapa mbona nilifikiri rafiki yangu huyu. Yani na huyu kabisa hakuja. Huyu ndo nili nani nilimkopesha ile nani. Watu wanakukubali kwa sababu ya faida unayoipata kutoka kwako. Ukitaka kujua wanadamu tulivyo, pita katika ugumu wa maisha ambayo utafikiri bwana nikiongea na Gidi Gidi tutaomba pamoja. Atakwambia mpendwa, tuko pamoja. Naomba na wewe. And that's it. Sasa tukisoma Zaburi mlango wa kwanza mstari wa pili mstari wa tatu, hiyo 23. Tunaona Daudi akituambia kuhusu uzuri wa Mungu katika maisha yake akiwa kileleni. Mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Anafika mstari wa tatu anasema, huniuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa jina lake. Mara nyingi sana tunafikiri Mungu anavyotubariki anatubariki kwa ajili yetu sisi. Lakini Daudi anasema Mungu ananiuisha kwa ajili ya jina lake. Kama unafikiri Mungu anakuletea baraka katika maisha yako kwa ajili yako, ndugu, hapana. Mungu anamwambia Ibrahim, nikubariki wewe ili uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka kwenye mstari wa tatu sasa anaingia katika hali ya changamoto ya maisha. Kwa hiyo mistari ya kwanza mitatu anatuelezea uzuri wa Mungu akiwa katika maisha mazuri. Tunakwenda kwenye mistari mitatu ya mwisho anatuelezea uzuri wa Mungu katika changamoto za maisha. Mstari wa 4 anasema hivi: Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ngoja nianzie mstari wa 4. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Anaendelea kujitambulisha na Mungu, kwa maana wewe, huyu ni Mungu, upo pamoja nami. Mungu ni nani kwako? Nikikuuliza swali asubuhi ya leo, unajitambulisha au unamuona Mungu kama nani katika maisha yako? Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Amepersonalize uhusiano wake na Mungu. Hakuiweka katika mapana kwamba Mungu ni mchungaji wa wengi, au ni kweli Mungu ni mchungaji wa kila mtu, lakini alikuwa akiaddress maisha yake binafsi. Anasema Mungu ndiyo mchungaji wangu. Mstari wa 4 sasa tumefika, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Bonde ni sehemu inayobana, especially katika mazingira waliokuwa wakizungumza katika Mashariki ya Kati. Kwa sisi tukisema bonde, nchi zetu ni kubwa, zina uwanda mkubwa. Israel ni taifa dogo. Kwa hiyo walikuwa wakizungumzia bonde, especially hapa kuna bonde moja kwa wanaita bonde la Wadi. Lile bonde la Wadi lilikuwa ni bonde ambalo lina wanyama wakali, lilikuwa lina wezi, lilikuwa lina hatari nyingi sana. Wanasema lilikuwa limesonga na lilikuwa ni jembamba. Kwa hiyo Daudi alikuwa akitoa mfano wa sehemu ambao kiukweli ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya hatari. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ile lugha ya asili walikuwa wanasema bonde la Wadi, sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Mungu anamtumia Daudi kuandika kitu kimoja ambacho kiko profound sana.
Anasema bonde, lakini hakusema bonde la mauti, anasema bonde la uvuli wa mauti. Lakini pia hili bonde limetajwa kama sehemu ya giza. Now nikuulize kitu kimoja. Unapoona giza, unapoona kivuli kwenye giza, maana yake ni nini? Inatokea kabisa umezima taa, umeshakuona kivuli kwenye giza? Wangapi wameona kivuli kwenye giza? Mimi sijawahi kuona kivuli kwenye giza. Anybody? Hamna, si ndio? Kwa hiyo unapoona kivuli kwenye giza maana yake nini? Come on somebody. Unapoona kivuli kwenye giza maana yake kuna mwanga. So Mungu anamtumia Daudi kuandika kitu ambacho wengi wetu huwa kinatupita. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Yesu yuko na mimi kwa sababu ninaona ishara. Come on somebody. Ninaona mwanga njiani kwangu kwa sababu ya kivuli, na kile kivuli ni ushahidi wa uwepo wa Mungu. Mara ngapi unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti unaona kivuli unakikimbia? Daudi anasema kivuli ni ishara ya mwanga, kwa maana kuna mtu yuko pamoja na mimi, ya kwamba hapa nina kampani ya Mungu ambayo inanisaidia kuingia na kulipita bonde la uvuli wa mauti. Wengi wetu tunafika kwenye bonde la uvuli wa mauti, tunafanya makazi, tunakata tamaa, tunakaa pale pale, tunasema Mungu it's over. Lakini it's not over mpaka Mungu aseme it's over. Na Mungu hata siku moja hata kuacha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hajawahi Mungu kumwacha mtu katika tabu yake afie kwenye tabu yake hata siku moja. Hata mwenye haki anapoondoka, anaondoka katika utukufu. Unakuta vifo vya wenye haki vinakuwa vya utukufu. Mungu hawezi kutuacha tuaibike pale pale tulipokuwa. Ni kwamba mara nyingi tunakata tamaa na tunakaa tunafanya makazi kwenye bonde wakati tulitakiwa tupite kwenye bonde. Anasema ni kivuli cha mauti. Na sisi tunaoamini kabisa mauti katika hali yake ya umauti imeondolewa. Tunapambana na kivuli cha mauti tu kwa sababu sisi hatutakufa kwa maana ya roho zetu. Roho zetu haziwezi kuguswa na adui. Miili yetu sawa, na miili yetu haina manufaa mbinguni, lakini roho zetu ziko salama kwa sababu inapotokea miili yetu imekoma, bado roho zetu ziko hai, na iko siku tutakutana mbinguni kusherehekea na Mungu wetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bonde la uvuli wa mauti linaashiria shida, changamoto, adha, maumivu ambayo yamefika ndani ya mtima wa moyo. Anasema katika maumivu haya sitaogopa mabaya. Sasa napenda Daudi anatumiwa na Mungu kuandika vitu vya maana vingi sana hapa. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Vitu viwili. Kwanza anapita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Hii inatuambia kitu kimoja, kwamba uwepo wa Mungu unaweza, kuna wakati mwingine uwepo wa Mungu usiondoe matatizo yako. Inawezekana kabisa uwepo wa Mungu usiondoe shida zako, lakini uwepo wa Mungu utaondoa hofu ya shida zako katika maisha yako. Anasema siogopi mabaya. Alafu anaendelea kusema hivi, waandaa meza mbele yangu, come on somebody, machoni pa watesi wangu. Mungu anafanyaga mambo ya ajabu sana katika maisha yangu. Katika maisha yako pia najua Mungu saa nyingine anasababisha wewe uenjoy vitu ambavyo wengine wanavipata katika sehemu zao za comfortable au sehemu zao za kujidai. Mungu anakupatia wewe katika shida yako, lakini si tofauti iko hapa. Mungu anakupatia wewe kitu chema kutoka kwake. Mungu anakupatia wewe kitu bora kutoka kwake. Ingawaje uko kwenye maumivu, ingawaje uko kwenye shida, lakini moyo wako una amani. Kuna wengine wanapokea vitu vizuri, lakini mioyo yao ina shida, inalia, ina machozi. Lakini kwa nje ukiangalia unaona, Mungu wangu, mbona wana maisha mazuri namna hii? Mbona wanaishi maisha ya ajabu? Mbona vitu kama hivi? Mbona nyumba? Mbona magari? Lakini mioyo yao inatoa machozi. Ila wewe Mungu anakupatia katika bonde la uvuli wa mauti na moyo wako una amani. Na ndio maana Daudi anasemaje? Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Maana yake Daudi yuko pale anaenjoy akiangalia watesi wake wale pale, sina fear ya matatizo yangu, sina fear ya shida yangu. Maana yake watesi wapo, lakini moyoni mwangu sina hofu. Magonjwa yapo, lakini moyoni mwangu sina hofu. Challenges zipo, lakini moyo wangu hauna wasiwasi. Yaani ninaendelea na kila kitu kama kawaida kwa sababu moyo wangu una amani ndani yangu. Now imagine this.
Unapata kila kitu lakini moyo una wasiwasi. Moyo unaenda resi. Labda nitaibiwa, labda nitafukuzwa kazi, labda mke wangu ataniacha, labda mume wangu vitu kibao akilini, kwa sababu hujajitambulisha na mchungaji katika maisha yako. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Come on somebody. Mara ngapi tunataka wale watesi wetu Mungu awaondoe? Baba, ninakemea katika jina la Yesu wanaonichukia, wanaonibeza, waliofikiri sitafika, Baba ninawaondoa. Mungu anakuambia siwaondoi. Nimekupa amani moyoni mwako ili uweze kula na kuenjoy wakikuona, ili uweze kufanikiwa wakikuona, ili uweze, kwa maana nyingine, ili uweze kuwa ushuhuda kwa watesi. Kwa nini waondolee? Nani atawashuhudia watesi? Muulize mwenzako, nani atawashuhudia watesi? Si haters inabidi washuhudie na mafanikio ambayo Mungu anakupatia. Come on somebody. Usiogope. Hata ukiogopa hatatoka. Mungu anakupa. Mungu amekuondolea hofu kwa sababu kuna watu hawatasikia injili vinginevyo isipokuwa kukuona wewe ukifaidika. Yaani kuna watu wengine hawatasikia injili hata angekuja Bonke. Lakini siku wanapokuona wewe unatoboa wakati walifikiri wamekumaliza, ndugu yangu, watu wanamrudia Mungu. Yaani nilifikiri Tamimu ndio basi, hujamfanyia. Mimi nikajua Tamimu hata kanisa anaacha, lakini yule dada ndio kwanza na mikesha anaenda. Yaani nilijisikia vibaya. Yaani dada nampenda Mungu mpaka leo. Unashangaa Tamimu unasali wapi? Naenda Hope City. Na naomba basi na mimi nije kanisani. Kwa sababu alichokufanyia walifikiri ndio mwisho. Kama ni kukubeza, kama ni walikutaka ufukuzwe kazi, labda wengine walikufukuza kazi, labda wengine walisababisha ukaenda polisi, labda wengine walisababisha ukaugua, labda wengine walisababisha ukaachwa, lakini Mungu anasema hao hao wataokoka kwa sababu ya tragedy walokusababishia wewe. Come on somebody. That's some powerful testimony kwamba Mungu anasababisha wewe uwe chanzo cha watu wa kuokoka. Wale wale waliokutesa, wale wale waliokubeza, wale wale waliokuwa wanakuona si lolote, wewe ndo unakuwa chanzo cha wao kubadilika katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nimejitambulisha na Mungu ambaye ni kiongozi wangu wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana nilikuwa nikisoma Zaburi, napenda tu kuisoma nikimbie mpaka mwisho. Lakini kabla sijamaliza, kuna kitu kimoja nilitaka nikutie moyo nacho asubuhi ya leo. Hichi ni lazima nikiseme, hata kama mara nyingi tunapopita katika matatizo magumu, katika changamoto za maisha, huwa tunapenda kufikiri pale ndio mwisho wetu. Na tunaweza tukatafuta maandiko kabisa kwamba basi Bwana, sio mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu, kwa Mungu ana mambo mengi na ya ameamua yeye, tutafanyeje Bwana? Tuwezi kuingilia kazi ya Mungu. Mungu ndo ameamua hivyo. Nani alikuambia Mungu ameamua hivyo? Subiri kwanza. Nimekuambia usifanye makao kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hata siku moja usikubali kufanya makao kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kwa sababu Mungu hatakuacha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na kama Mungu hatakuacha kwenye bonde la uvuli wa mauti, wewe usikubali kufanya makao kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ngoja nikwambie kwa nini. Kwa sababu gani? Daudi alipata uhakika na ujasiri wa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu kwa sababu hii. Alijua vyema safari yake inabidi iendelee kwa sababu bonde la uvuli wa mauti halikuwa hatima yake. Matatizo au shida au adha zetu, ile sio hatima yetu. Hata kama hatuoni mwisho wa yale matatizo. Unajua mwisho wetu ni wapi? Mwisho wa kondoo ni wapi? Kondoo anarudi wapi jioni? Zizini ni kwa nani? Kwa mchungaji, si ndio? Na sisi mwisho wetu ni pale alipo mchungaji. Mchungaji wetu yuko wapi? Come on somebody. Mwisho wangu na wako si bonde la uvuli wa mauti. Mwisho wetu sisi ni pale alipo Mungu, kwenye utukufu, kwenye nguvu, kwenye mamlaka, nyumbani ambako amekutengea sisi, pale ndio kwenye destiny yetu. Shetani anataka kuonyeshe tu pale kwenye matatizo magumu, na anajua sisi wanadamu tuko very emotional, wote hapa sisi we are very emotional beings, wanaume na wanawake. Tutapigwa na maisha, tutasononeka, tutasikitika, Tutahangaika, tutalia, tutataabika, na pale ndo shetani anaanza na kukoleza mahubiri yake. Na sisi ndo wakati wetu wa kurudi kwenye neno la Mungu kusema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajua Daudi alikuwa akisema nini aliposema sitapungukiwa na kitu? Daudi alikuwa akisema hivi kwamba ninachagua kuridhika tu na kile ninachopewa na Mungu. Narudia tena. Aliposema sitapungukiwa na kitu, hakuwa na maana kwamba sihitaji kitu chochote. Alikuwa anamaanisha kwamba ninachagua kuridhika na kile alichonipa Mungu basi. Vile vya nje ya Mungu sina shida navyo kwa sababu havinihusu. Yesu anasemaje? Itakufaidia nini ukipewa ulimwengu mzima? Si ndio jamani? Daudi akasema hapana, mimi nataka nijitambulishe na vitu ambavyo Mungu amenipatia kwa sababu najua vile ndio vya kwangu. Vingine ambavyo yeye hajanipatia si vya kwangu. Na huyu ni mtu anayesema mwenye kila kitu. Lakini anasema mimi nataka nijitambulishe na vitu ambavyo Mungu anatoa tu. Basi. Wangapi wetu tunatakaga tujitambulishe na vitu Mungu anavyotoa? No. Tunataka kila kitu kutoka kwa Mungu. Kila kitu. Leo hii hapa tungepewa option ya kuja kuombewa, wangapi wanataka Mungu awape helicopter? Tungeona watu wangesimama hapo helicopter. Wa private jet wangekuja hapa, wa yacht wangekuja hapa, wa kuwa na visiwa vyao wangekuja hapa. Kwa nini nadanganya? Tunataka kila kitu. Na hiyo ni nature ya mwanadamu. Kwa nini tunataka kila kitu? Kwa sababu tunapenda kujitambulisha na mali za kushikika na vitu vya kuonekana. Tunamwambiaje mtu mimi ni babu kubwa? Okay. Mimi nitasema tu, mnajifanya nyewe mmeokoka sana. Nasema na naangalia usoni. Unajuaje kwamba wewe ni babu kubwa? Hapa duniani, gari unaloendesha, nyumba unayoishi, safari unazofanya, wengine mpaka mke au mume ulionaye. Umeona mume wangu amependeza na six pack zake, umeona? Hiyo ndio ni kama fimbo kwa watu. Gari nilonunua fimbo, nyumba nilonunua fimbo, shamba nilonunua fimbo. Yaani vile vitu vyetu tunajitambaisha navyo ni vitu vya kushikika. Nao hakuna ubaya na mali. Mchungaji wenu mnajenga Mbweni. Kwa hiyo msije mkaja nyumbani kwangu kusema, mchungaji mbona ulituambia kwamba vitu hivi ni vya dunia, sasa mbona unaishi huku? Ni kwamba unachokuwa nacho katika mali na vitu ambavyo Mungu amekupatia si utambulisho wako. Yale ni makazi tu ambayo nitaishi. Gari ni chombo cha usafiri ambacho naendesha, lakini si mimi. Vitu ambavyo ni vya kushikika vile ni vitu vya dunia. Daudi anasema mimi nataka nijitanabaishe na mtu ambaye atanivusha katika hali ngumu. Sasa gari halitakuvusha kwenye hali ngumu ndugu yangu. Kwenye bonde la uvuli wa mauti gari halipiti, nyumba haipiti, ndege haipiti, mkeo hapiti. By the way, sikiliza, bonde la uvuli wa mauti utaenda peke yako. Mimi nimeoa, siwezi kumpeleka Neema kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ananiambia yako babu wewe, mimi nina bonde langu, wewe la kwako lile. Watu wako too serious. Ngoja ni move upande wa huku. Upande huu kidogo naona. Bonde la uvuli wa mauti utapita peke yako. Kwa sisi tuliooa sitataja majina hapa, lakini nawaona. Mimi binafsi sijampitisha Neema kwenye bonde langu la uvuli wa mauti, na yeye hajanipitisha kwenye bonde langu la uvuli wa mauti lake. Kuna vitu mimi siwezi mwambia Neema. Okay. Ngoja nikae hapa. Hii point lazima niimalize. Na nakunja na nne. Kuna vitu Elia, anko wangu Duncan, Mr. Geoffrey, hopefully nimemtaja kila mtu. Hutaweza mwambia mke wako, vice versa, mwanamke hata mwambia mume wake. Si siri, inaweza ikawa ni maumivu ambayo vulnerability yake utaipeleka msalabani peke yake. Kwa hiyo kuna bonde la uvuli wa mauti ambalo ndugu yangu itabidi upite mwenyewe na Mungu. Kama unafikiri kwamba kuna marafiki nitawabeba nipite nao kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndugu yangu, soma Biblia mara ya pili. Daudi alikuwa na jeshi na hakuna mtu yote aliingia naye kwenye bonde la uvuli wa mauti. Najua ile ni figure of speech, anatoa mfano. Lakini Daudi wakati anamkimbia mtoto wake Solomoni, soma katika kitabu cha Wafalme, alikuwa akilia peke yake, hakuna mtu alikuwa pale kumfariji. For what? Emotions zake nani anazijua zaidi yake mwenyewe? Hakuna vitu ambavyo mtu atavibeba katika maisha yako hata kama anakupenda. Na nasema hivi, mke wangu ataangalia mahubiri, si kwamba nasema kitu kibaya, na yeye tunaongea naye mara nyingi sana.
Kuna siku nilikuwa naongea naye hapa nikamwambia mke wangu, this is very tough. Akaniambia what it is. Nikamwambia niache tu nipumzike. Nikaenda nikapumzika, nikaomba, likaisha. Lakini si kwamba eti kila kitu emotionally basi nikiolewa labda wengine hapa tunafikiri nikiolewa Mungu anipe tu mimi wenyewe wazee huko mambo yenu ya zamani, sisi tuko tofauti. Okay. Hakuna chenga kumhitaji Mungu ndugu yangu. Wewe umezaliwa mwaka 2000 au umezaliwa mwaka 60 au umezaliwa mwaka 70, lazima Mungu akupitishe kwenye bonde la uvuli wa mauti. Vitu vyote tulivyo navyo ni vyema, lakini havina msaada kwenye uchungu na hali ngumu za maisha yetu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu hii. Mungu ametumia watu mbalimbali kuandika neno la Mungu. Mungu alimtumia Paul kuandika neno la Mungu katika vitabu vingi alivyoandika katika Agano Jipya, kwa sababu Paulo alikuwa ni msomi na Paulo alikuwa mzungumzaji mzuri na Paulo aliweza kuwasilisha neno la Mungu kwa Wagiriki vizuri na katika usomi ambao Wagiriki ilihitaji kusikia. Tukirudi kwa Musa, Musa alikuwa msomi lakini mwanajeshi ambaye aliweza kuwasilisha neno la Mungu kupitia zile falme za zamani kwa sababu alikuwa katika ufalme wa Wamisri. Daudi anatuwasilishia neno la Mungu kutoka katika sehemu ya ufahari, sehemu ya pesa, sehemu ya nguvu, sehemu ya mamlaka, sehemu ya kila kitu ambacho mwanadamu anakitamani kuwa. Daudi anasema ninamhitaji Mungu aniongoze. Maana yake Mungu anachokisema asubuhi ya leo ni kwamba hakuna mmoja wetu asiyehitaji kuongozwa na Mungu. Na ndio maana sasa utambulisho wangu na utambulisho wako inabidi ufungamanishwe na Mungu muumba mbingu na nchi. Napomaliza asubuhi ya leo, kuna kitu ambacho nataka nikiseme sana na sikipendagi kukisema kwa Kiingereza, lakini nitakisema anyways. Shetani sasa hivi anashambulia sana sana kitu kinaitwa utambulisho. Naangalia habari moja wiki iliyopita. Anko wangu atafahamu story ya Target. Kuna store Marekani imeamua kuweka advertisement za sherehe ya mwezi wa watu wa jinsia moja huko. Sasa ikatokea backlash ya kisiasa na nini, wakatoa vile vitu vya bidhaa za watu wa jinsia moja vikatolewa kwenye store, vikawekwa nyuma ya store. So mama mmoja akaenda kwenye ile store, akajirekodi, akasema na mtoto mdogo, mtoto wa miaka 7, akasema na mtoto wa miaka 7 ambaye anajitambulisha kama neutral mtoto. Yaani kwa maana ya gender sasa. Unanisikia? Kwa maana nini? Jinsia. Anasema mtoto wangu ana miaka 7 na anajitambulisha kama mtu asiye na Jamani, mnye mbona mmeokoka kuliko Yesu? Mtoto ana miaka 7 anajitambulisha kama hana nini? Na nani anachongea hicho kitu? Mama yake mzazi. Mimi nikasema kumbe nchi za zetu zina mapepo kuliko sisi. Utambulisho wa mtoto wa miaka 7 ni kwamba yule mtoto ana gender neutral, na amekuja yule mama anasema I'm so upset, nimeingia kwenye store na vitu ambavyo mwanangu alikuwa anajitambulisha navyo havipo hapa. Alitumia hilo neno. Vitu ambavyo anajitambulisha navyo haviko store yetu, wameviweka nyuma. Mtoto wangu, mama anatoa machozi, mtoto wangu akija hapa next time itakuwaje? Miaka 7. Sasa mimi nikasema watu wameanza kujitambulisha kipepo, na hii force inakuja kwa nguvu sana kutokea huko na kuja hapa. Na nishawahi kusema tena hapa, hatuna mipaka ya chuma. Najua wengi wenu mkinisikia mnatamani nisiseme tena, mchungaji ulishasema usiseme tena. Okay. Kama ni hivyo basi Biblia tukisoma Wakorinto wa kwanza tusirudie tena. Nasema hivyo kwa sababu shetani anataka dunia ijitambulishe naye kwa jinsi ile. Narudia tena. Hiyo ni jinsi ya shetani ya kutaka dunia ijitambulishe naye. Hivi unafikiri kuna siku shetani atakwambia useme shetani, shetani unaweza? Hiyo siku haitatokea.
Sisi tunaimba nyimbo za Mungu kila siku, si ndio? Shetani alivyo mjanja anazunguka katika lugha, nilishasema tena, ya haki za binadamu. Sasa kama sisi watu tuliookoka hatutaki kujitambulisha na Mungu, guess what? Dunia itajitambulisha na shetani. Na kitu kingine kitatokea, watoto wangu na wako watajitambulisha kama dunia inavyosema wao ni nani. Kwa sababu inapitia kwa nani? Influencers, celebrities. Si ndio tuko huko jamani? Anita una followers wangapi? 1000, nafikiri mwisho wa mwaka atakuwa 5,000. Mimi wangu amefika 15,000. 15,000. 9,000 tu. 15,000. Na hao sasa ndio wanaleta hayo madude. Na sisi sasa tumekuja huku, kuna mijitu kwetu, Mungu anisamee, wanaanza. Mnapinga, mnapinga. Nasema hivi kwa sababu mimi na watoto. Na wanangu nimeshawaambia. Na kuna vitu nimeshasema sema hatuangalii nyumbani. Kazi kwa taifa letu, tusikae jamani kidini dini hivi. We nasali kule wapi kule? Kanisa lipi lile kule? Unashindwa kusema kabisa umeokoka. Unampenda Yesu. Wakati wenzako saizi dume zima linakuja linasema mimi I feel like woman today. Limeweka na makeup, anko wangu anajua. Linaweka na makeup huku, lina ndevu, linaweka makeup dume zima. Lina bezi na koromeo linaonekana. Alikuwa anaitwa Charles, sasa anajiita sijui Suzana. Mimi siongei vitu vya utani, nakwambia shetani anapotaka dunia ijitambulishe. Sasa sisi tukikaa hapa tutaki kujitambulisha kama watoto wa Mungu, alafu hiyo midude ikija na sisi tutasemaje? Tuwe tolerant. Mnasikia? Sisi ni watoto wa Mungu, Yesu anapenda kila mtu, ndio wanavyosema hivyo. Kwa na sisi tuwe nini? Tuwe tolerant katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu mipepo tunaikataa na hatuitaki katika nyumba ya Mungu na katika taifa letu. Ndugu, nasema hivi, Uncle Duncan anaweza akashuhudia hichi kitu. Nimeingia Marekani in 2000. Nahubiri bado, hii sio stories. Nakumbuka kitu kilichokuwa kikitamkwa then, shetani alivyokamata watu. Wakasema tunapitisha ya mambo kwa sababu hawa watu wanaonewa. Sasa mimi ni mgeni kipindi hicho. Nauliza watu wanaonewa wapi? Hawa watu wanaopendana jinsia moja wanafukuzwa kazi, wanauawa. Ndio maana tunataka tupitishe sheria. Watu wakaambia jamani, nyie mtatuharibia familia. Naongea kitu cha Kikristo hapa jamani, msikilize. Makanisa yakaja juu, mengine yakaishiwa nguvu, sheria ikapitishwa. The moment sheria ya jinsia moja kuoana imepitishwa, unajua kitu gani kilikuja? Mwanamme akijisikia mwanamke, yeye ni mwanamke. Mwanamke akijisikia mwanaume, yeye ni mwanaume. Na mtu anakuja anakwambia niite she, na dude lina ndevu. Sijui kama mnanielewa, lakini la baya zaidi kuliko lote sasa hili litatuhusu sisi wote. Vitabu vya shule. Nasema hapa kanisani na sitaona aibu, na nitasema kama mtu atakuwa offended, that's okay. Vile vitabu vya shule ndugu yangu, hata mimi na mke wangu hatuwezi kuvisoma. Labda nikuwekee tu hivi wazi. Vina vitu vya aibu. Picha, maneno, maelezo. Mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu. Unaona shetani alivyo? Shetani anakwenda kwa mtoto mdogo. Hii ni kazi ya shetani. Siko hapa kukuambia historia. Darasa la kwanza, la pili, la tatu, mimi nakumbuka nilikuwa nafundishwa A B C D E. 1 jumlisha 1 2. Sasa hivi wanafundishwa kuna Steve baba na Steve mama. Sasa hivi wanafundishwa mwanaume anaweza akashika mimba. Shule ya darasa la kwanza. And then mimi niko hapa sitaki kujitambulisha na Mungu wangu aliye hai. Sasa vitabu hivi vingine vishafika kwetu. Na najua wengine hapa the name me, the name yes, tukipewa kile kitabu kikiangalia, yeah mwanangu, this is good English. Yeah, this is here. Kwa mwanao anachukua jiduda analisoma, anakuta amepewa kazi ya shetani. Nitasema ili tuliombee, lakini tulikatae na tujitambulishe kama Daudi alivyojitambulisha. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Ikupe nguvu utembee, ujue kwamba kuna vitu ninahitaji nijitambulishe nao ili taifa langu nalo lipone. Kwa sababu sisi tunapokwama kama kanisa, guess what? Ule ukuta wa kuzuia mashambulizi ya shetani katika taifa letu tunakuwa tumeubomoa. Kwa sababu kama kanisa tumekuwa waoga.
Kama kanisa tumesinyaa. Kama kanisa unataka mchungaji aje hapa tu akwambie mahubiri ambayo yanahusu watu wa kuta hizi nne. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. I'm very passionate about this. Siwezi kuja kukuhubiria hapa kanisani wewe uende nyumbani wewe na mkeo na mmeo na watoto wako wenyewe wenyewe mmefaidika, mmerudi, mmepona. Hapana. Sijaitiwa hivyo. Mimi ninahubiri injili ili taifa letu lisiende kwenye maangamizi. Kama kuna mtu ataamua kumfuata shetani amfuate, lakini mimi nimeongea na wewe umeongea na tumejitanabaisha na Mungu wetu aliye hai. Shetani hana msalia mtume jamani. Na kuna mtu aliongea muda uliopita akasema kazi aliyofanikiwa kufanya shetani kuliko yote ni kutuambia kwamba hayupo. He doesn't exist. Na hicho ndio kilichofanikiwa. Kwa sababu tunaamini shetani hayupo, kwa vitu vinavyotokea tunasema ni vya nani? Ah, hivi ni vya wanadamu. Hizi ni siasa. Ah, hizo ni stories za pastor. Lakini shetani hapo ameshakwambia kwamba he does not exist. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ni lazima tujue, lazima tupitishwe na Mungu aliye hai. Na huwezi kupitishwa na Mungu aliye hai kama utambui uwepo wa Mungu katika maisha yako. Daudi anaanza kutambua uwepo wa Mungu. Kwa hiyo anapopitia katika magumu tayari alikuwa ameshajifungamanisha na Mungu. Kwa hiyo katika hali nzuri, katika hali mbaya, katika mashambulizi, anakuwa na Mungu aliye hai katika hali zote na siku zote katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Nimeanza kwa kukuambia kitu kimoja kwamba katika hali ya ufalme, katika hali ya ukuu, katika hali ya mafanikio, Daudi alijitambulisha na Mungu. Tusije tukaingia kwenye mtego hata siku moja tukajitambulisha na zile baraka alizotupatia Mungu badala ya kujitambulisha na Mungu aliyetupatia zile baraka. Na kuomba sana usije ukajitambulisha na baraka alizokupatia Mungu. Usije ukajitambulisha na ile hali ya mafanikio au hali ya akili au hali ya ujuzi ambayo Mungu amekupatia, ukashindwa kujitambulisha na Mungu aliyekupatia baraka, akili, ufahamu na vyote ulivyo navyo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Asubuhi ya leo tunapomaliza, kama uko mahali hapa unasema kwamba mchungaji, mimi ninataka nijitambulishe na Mungu. Utambulisho wangu kwa maana ya kujifungamanisha na nguvu zako, utambulisho kwa maana ya kujifungamanisha na maongozi yako, kwa maana ya kufahamu kwamba uwepo wako unaondoa hofu katika maisha yangu, lakini sijakupa maisha yangu Bwana. Kama uko mahali hapa asubuhi ya leo unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu, basi ukanyoshe mkono wako, sisi kama kanisa tukusaidie kuomba maombi haya pamoja na wewe. Sema, ee Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninataka kuongozwa na wewe Bwana, ili niwe kama Daudi alivyosema, wewe ni kiongozi wangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba uniwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniongoza, na asante kwa kunifanya kuwa wako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante mfalme wa ajabu kwa neno lako. Mfalme wa ajabu, siku ya leo tukiomba Bwana tuliyoyasikia yakafanyike msaada katika maisha yetu, yakafanyike ukuu katika maisha yetu, yakafanyike muongozo katika maisha yetu. Baba Mungu mwenye nguvu, Asiwepo adui ndani ya moyo wetu ambaye atataka kutoa na kung'oa yale ambayo tumejifunza siku ya leo. Bwana, ukatuwezeshe kusimama, ukatuwezeshe kukuishia, ukatuwezeshe Mfalme kukung'ang'ania na kujitambulisha na wewe Mfalme wa ajabu, katika hali njema, katika hali nzuri, katika changamoto, tukajitambulishe na wewe Mfalme wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunasema asante kwa kutusikia. Asante Mfalme wa ajabu kuhuisha nafsi zetu. Hata saa hii Bwana tunapokwenda kukutolea, tunaomba Mfalme ukabariki sadaka na watu wanaokutolea, ukabariki Bwana familia zao, ukabariki kazi zao, ukabariki biashara zao, ukabariki maono na ndoto zao Mfalme, ukaongeze Bwana pale walipopungukiwa. Ni katika jina la Yesu tunatamka baraka hizi Bwana.